Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Tunaendelea na somo letu lile la somo la Rabi wal 20, somo la 24 inaloelezea walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, wale ambao wanalimbikiza fedha na dhahabu. Na leo tuko kitabu changu mimi ukurasa wa 90, lakini kitabu chako wewe ni 80 na ngapi? 82. Hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi inayosema man manaa nafsahu an khamsin manaa Allahu anhu khamsa, mtu ambaye nafsi yake ameizuia kwenye mambo matano, basi Mwenyezi Mungu naye atamzuilia mambo matano. Ikiwa wewe umeizuia nafsi yako kwenye mambo matano, huyataki, huyatekelezi, Mungu naye atazuia mambo matano kwako. Al-awwalu, jambo la kwanza, man manaa zakata min malihi, mtu ambaye amezuia zaka kwenye mali yake, hataki kutoa. Manaa Allahu hifdha malihi min al-afati, Mwenyezi Mungu anamuondoshea mtu huyu ulinzi wa mali kutokana na matatizo mbalimbali. Minal afat, kutokana na matatizo mbalimbali. Ndio kasikia mara nyingine yanaungua moto, mara nyingine ni mafuriko, mara nyingine hivyo maafa mbalimbali. Hilo moja, ukizuia na yeye Mungu anakuletea shida fulani. Wathani, jambo la pili, man manaa al-ushra mimma yakhruju min al-ardi, mtu ambaye atakayezuia fungu la kumi linalotokana na al-ushri min al-ardi, fungu la kumi linalotoka kwenye ardhi. Mana Allahu ta'ala albarakata min kulli kasbihi, Mwenyezi Mungu atazuia baraka kwenye chumo lake lote. Wathalithu, na jambo la tatu, man manaa sadaqata, mtu ambaye amezuia sadaka, yeye hatoagi sadaka, yeye akupokea tu siku zote, akipewa anafurahi, lakini yeye kutoa ni mgumu kama jiwe. Ni nini kinachotokea baada ya kuzuia? Manaa Allahu ta'ala anhu al-afiyata, Mwenyezi Mungu anamzuilia afya, anakuwa afya yake mgogoro. Na tukisema afya hapa sio kutokuumwa. Tukisema afya maana yake ni kutengenekewa mtu na mambo yake. Mambo yako yakikuendea vizuri ni afya, ukipata pesa vizuri ni afya, maradhi huna afya. Kwa hivyo afya iko pana sana. Kwa hivyo ikiwa mtu anazuilia zaka, ikiwa mtu anazuilia sadaka, mana Allahu ta'ala anhu al-afya, Mwenyezi Mungu anamzuilia afya. Sasa hapa ndio hadithi ya Mtume ile inayosema kwamba tatueni matatizo ya wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ukiwa una mgonjwa au ni wewe ndio mgonjwa, basi kabla hujaenda kununua dawa, kwanza toa sadaka kwanza, hata kama ni kidogo, alafu ndio ukatafute dawa. Kwa vile sadaka tayari inatangulia kwenda kutengeneza njia nzuri ya wewe kupata dawa ambayo itakuletea afya. Warabiu, jambo la nne, man manaa duaa li nafsihi, mtu ambaye amezuia dua kujiombea yeye mwenyewe.
Kwamba mtu amekataa kujiombea dua, yani kuomba kwa Mwenyezi Mungu shida zako. Wewe unajiona kama vile hela yako ndio inamaliza kila kitu, au maneno yako, au nguvu yako, au ndugu zako, jamaa zako, unaona kama vile ndio wanamaliza shida zako. Kwa hivyo ukawa huna haja ya kumuomba Mungu. Kumbe ni kosa hilo. Mtu ambaye amejizuilia na kuomba dua kwa ajili ya nafsi yake, mana Allahu ta'ala anhu lijabata, Mwenyezi Mungu anamuondoshea kabuli, Mungu anamuondoshea ile kujibiwa dua zake. Wewe ukiwa na matatizo yako humuombi Mungu, unakaa tu. Sasa siku nyingine na Mungu nipe kitu fulani, Mungu nipe kitu fulani, hakupi, sababu wewe una tabia ya kuto kumuomba. Walkhamisu, jambo la tano, man manaa alhudhura maa aljamaa, mtu ambaye amekataa. Hii maana tuiseme hivyo hivyo, amekataa yeye kujizuilia, maana yake si huendi, kama huendi si umekataa. Mtu ambaye amekataa alhudhura maa aljamaa, kuhudhuria kwenye swala ya jamaa, yeye anapenda kuswali peke yake peke yake, hata kama jamaa kaikuta, lakini bado atajishughulisha shughulisha mpaka jamaa ishe, naye ndo aswali peke yake. Mana Allahu anhu kamala al-iman, Mwenyezi Mungu anamnyima na yeye ukamilifu wa imani. Imani yake inakuwa haipandi, kila siku inashuka. Fala yakunu imanuhu kamilan, imani yake haitakuwa ni kamili. Kwa sababu gani? Ameukataa umoja. Jamaa ni umoja, watu wakiswali swala zao waswali pamoja. Bahati mbaya ikiwa mtu imemtokea anaingia kwenye jamaa watu washamaliza, basi usiswali peke yako, tafuta hata mwenzako ambaye bado hajamaliza kuswali, swali naye pate jamaa. Na ikiwa hakuna anayeswali, basi muombe hata mmoja, bwana njoo niswalishe, au njoo bwana tupate jamaa. Mwenzako japo kesha swali yeye ya kwake, lakini unamuomba aje akusaidia kupata jamaa. Iwe hivyo ili kukamilisha imani isishuke na imani izidi kupanda. Mtu unajikuta kutwa nzima mtu hajaswali swala ya jamaa hata hii asubuhi hajaswali jamaa, adhuhuri hajaswali jamaa, alasiri mpaka magharibi mpaka isha. Ye swala zote akija kachelewa ni swali peke yake. Hili ni tatizo. Zubdatul Waidhin, ndio maneno hayo yametoka eh? Ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, yamepokewa maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kuwa Mtume amesema, hasinu amwalakum bizakati, zichungeni mali zenu kwa kutoa zaka. Chungeni mali zenu kwa kutoa zaka. Ikiwa wewe una shamba alafu kile kipato unachopata kwenye shamba lako ikiwa imefikia kiwango cha kutoa zaka na ukatoa zaka kwenye shamba yako, tembo hawawezi kuingia, wenda ukavuruge vuruge, haiwezekani. Kwenye shamba yako wanyama pori wale hawawezi kuingia kuja kula chochote, mpaka watu wanaweza wakasema we ni mchawi, labda sehemu umeweka kitu fulani hivi ndio wanyama hawaji, sababu wanazunguka hivi, wanaenda kwenye shamba la jirani, wanakula la kwako wanaliacha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mtume kasema hasinu amwalakum bizakati, chungeni mali zenu kwa kutoa zaka. Sasa ikiwa mali yako haichungwi na we zaka unatoa, basi ujue labda utoaji wako haukuwa sahihi, kwa sababu maneno ya Mtume hayawezekani kuwa ni uongo, haiwezekani.
Itakuwa ni wewe utoaji wako si sahihi. Lakini ikiwa utoaji wako ni sahihi kwa wakati maalumu na wanaopewa ni watu wanaostahiki kupewa, ile tahsini lazima iwepo kwenye shamba lako, na si shamba tu, mali nyingine zote. Wadawu mardakum bisadaqa, na mwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Sa ukiwa na mgonjwa au ni wewe ndio mgonjwa, basi toa sadaka alafu utafute dawa. Au umeenda kwa mtu akakupa dawa, basi umpe na sadaka. Usisubiri, maana yule dawa akakupa bure. Eh bwana, hii mzizi wa nani, mzizi wa mlimao ndio utakufaa kwenye, ngoja nikakuchukulia. Anakuchukulia kama mzizi, anakupa, chemsha hiyo unywe mara mbili au mara tatu, mpe sadaka. Kwa kufanya hivi unafanya nini? Dawu mardakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wastakbalu anwaa albalaya biduai, na mpambane na namna mbalimbali za mitihani kwa kuomba dua. Wastakbalu anwaa albalaya biduai, na mpambane na namna mbalimbali za mabalaa, mpambane kwa kuomba dua. Mabalaa yako namna kwa namna, kuna makesi, lakini si makesi tu, kuna mambo ya kuzuliwa. Si hayo tu, kuna mambo ya fitina zipo. Sasa haya mambo unayopambana nayo vipi? Kuna mengine hayahitaji nguvu wala hayahitaji maneno makali, kuna mengine yanahitaji dua tu. Pambane kwa njia hii, ndio anafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watadarru biduai watadarrui, kwa kufanya dua lakini pia na kunyenyekea kwa Mungu. Wakati ule ukifanya dua, usifanye dua hali ya kuwa mtu umekaa si mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu, akili yako, fikra zako uko pale kwenye dua. Unajua unamuomba nani na huyo unayemuomba stahiki yake ni ipi. Mungu si kama kiumbe. Mungu ni Mungu na utukufu wake haufanani, heshima yake ni kubwa. Wakati unazungumza naye, wakati unamuomba Mungu, basi akili yako na uwepo wako uwe pamoja na Mungu. Kile unachokisema uwe unakielewa unasema nini, na moyo wako unakuwa uko dhahiri pale, ni kwamba una hakika kwamba Mungu ninayemwomba atanijibu kwenye hili, na Mungu hujibu kweli. Lakini ikiwa unaomba afu akili mara iko sokoni, huku unaomba lakini mambo yote si hivyo, inakuwa ni shida hata dua zako kupokelewa. Sadaqa Rasulullahi fima qala, Mtume amesema kweli kwenye hayo aliyoyasema. Waruwiya anil Hasani anin nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa habari kutoka kwa Bwana Hasan. Bwana Hasani ameyatoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu kana yuhaddithu nnasa hadha alhadith bi ashabihi, ni kwamba Mtume alikuwa akiwahadithia hadithi hii li ashabihi, kuwahadithia sahaba wake. Hii hadithi hii inayozungumzia kwamba wadau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, hasinu amwalakum bizaka, chungeni mali zenu kwa kutoa zaka, lakini watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, lakini mpambane na matatizo ya mitihani mbalimbali kwa kuomba dua na unyenyekevu. Huu ni mwongozo ameutoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Bwana Hasan yeye anasema ni kwamba siku moja Mtume alikuwa yuhadithu hadha alhadith li ashabihi, alikuwa akiwasomea hadithi hii sahaba wake.
Famarra alayhi nasraniyu, akapita Mkristo mmoja wakati Mtume anayasema maneno yale. Alipopita yule Mkristo, fasamia hadha alhadith, akaisikia hadithi ile kwamba inasomesha mambo matatu: tuchunge mali kwa kutoa zaka, lakini tujitibu magonjwa yetu kwa kutoa sadaka, lakini tupambane na mitihani na mabalaa mbalimbali kwa kufanya nini? Kwa kuomba dua na unyenyekevu. Alipoyasikia haya, fadhahaba wa adda zakatahu, akaondoka akaenda akalipa zaka yake. Wa kana lahu sharikun, na yeye alikuwa anaye mshirika, wanashirikiana kwenye mambo. Kharaja litijarati ila Misra, alitoka kwenda biashara katika mji wa Misri. Faqala, akasema hivi: in kana Muhammadun sadiqan fi qawlihi yadhharu sidquhu, ikiwa Muhammadi kwenye mazungumzo yale aliyoyasema akiwa ni mkweli, basi ukweli wake utadhihiri. Wayasiru mali maa shariki muhassanan, na mali yangu pamoja na mshirika wangu itakuwa ni mali ni muhassanan, mali ni yenye kulindwa. Tena wa uslim wa uminu bih, na hapo mimi nitasilimu na nitamwamini Mtume Muhammad. Wa in dhahara kidhbuhu, na pindi kama patadhihiri uongo wake, fa akhruja alayhi bisayf, mimi nitamtokea na upanga, fa aqtulahu, kisha nikamuue. Hapa ameweka option mbili. Ya kwanza, ikiwa ukweli utadhihiri vile alivyosema kuwa ni hakika, basi mimi nitasilimu, nitamwamini. Lakini isipotokea kweli, kwa maana gani? Mali yake haikuchungwa na zaka kishatoa, atakachokifanya nini? Atachukua upanga aende akamuue Mtume Muhammad. Fa idha qad warada min alqafila, tahamaki pamekuja kutoka kwenye msafara huo wa kibiashara, maktubun, pamekuja kitabu. Kitabu kwa maana ya barua, imekuja barua. Anna lususa qad qata'u alaina tariq, ile barua inasema hivi kwamba waizi wamekatisha msafara juu yetu, wamekatisha qata'u alaina tariq, wameikata njia juu yetu. Ina maana kwamba wametutokezea njiani, waizi majambazi wametutokezea njiani. Wasalabu amwalana walibasana wa kulla shay'in ma'ana, kwa hivyo wametupora hiyo salabu, umeona, wametupora mali zetu, walibasana wa kulla shay'in ma'ana, na mavazi yetu na kila kitu tulichokuwa nacho. Fasamia an-nasraniyu bidhalika, yule Mkristo akaisikia habari ile kwamba du, mali ndio ishaporwa huko. Haya, fattaraba haluhu, hali yake ikaingia mtingishiko. Fattaraba haluhu, hali yake ikaingia msukosuko. Waqala fihi ma qala, akasema kuhusiana na Mtume Muhammadi ma qala, yale aliyoyasema. Kuna maneno kule nyuma alisema, akayarudia tena kuyasema. Fakharaja alayhi bisayf biniyati alqatli, akamtokea Mtume na upanga kwa nia ya kwenda kumuua. Si barua imekuja kwamba mali imeporwa huko. Fabaada dhalik, lakini baada ya utokaji wake wa kwenda, waraja maktubun ukhra, waraja maktubun akhar, Ikaja barua nyingine, ndio ile anatoka sasa na upanga wake anaenda kumuua Mtume. Imekuja barua nyingine, min sharikihi, hii barua imetoka kwa yule mshirika mwenzake, ndio aliyokwenda Misri kufanya biashara. Sasa anarudi, barua ile inasemaje? An la tahzan wala tahtam ana kuntu fi khalfi lkafila. Anamwambia mwenzake usihuzunike na wala usishughulishwe, mimi nilikuwa nyuma ya ule msafara, ule msafara ulioporwa ule, mimi nilikuwa nyuma. Kwa hivyo fawakaa alaihim lususu, waizi wakavamia, wakawavamia. Wa ana fi salama, lakini mimi niko kwenye amani. Wa maana jamia malana, wa maana wa ma'iya wa ma'iya wa ma'i jamii malina, na mali yetu iko pamoja nami. Falamma qaraa an-nasraniyu, Mkristo yule aliposoma jamia maktuba, aliposoma ile barua yote, qala, akasema hivi, innahu sadiqun wa nabiyyun haq, hakika Muhammadi ni mtume mkweli tena ni nabii wa haki. Fajaa ilaihi, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi, faqala ya Rasulallah a'ridu alayya alislama, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, a'ridu alayya alislama, haya nifundishe Uislamu. Uislamu ndio nini, ili nami nipate kujiunga. Faamana watasharafa bisharafi lislam, akapata imani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watasharafa bisharafi lislam, pale pale akapata utukufu ndani ya utukufu uliomo ndani ya Uislamu. Ule Uislamu tu kuwa nao ni sehemu ya utukufu. Uislamu ukiwa nao ni sehemu ya utukufu. Sikwambii tena ule Uislamu wenyewe ukaufanyia kazi kama hivyo, zaka ukatoa, hija ukaenda, sadaka ukatoa, maneno mazuri ukasema, ukapunguza adha kuwafanyia wenzio, ukaangalia wagonjwa, ukafanya yani mazuri mengi ukawa umeyafanya. Hili linakutengenezea Uislamu wako kuboreka zaidi na kuwa ni mfano kwa wengine ambao si Waislamu, wakaona Uislamu kuwa ni mzuri. Huyu bwana amepata utukufu wa Uislamu ni kwa sababu tu ya kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamini akaingia kwenye Uislamu. Maneno haya ukiyataka kwa urefu zaidi, kuna kitabu kinaitwa Raudhatul Ulama, utayakuta haya maneno. Ani nabii sallallahu alaihi wa alihi annahu qala, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha kana yaumul qiyamati kharaja shay'un min jahannam ismuhu Huraish, itakapokuwepo siku ya Kiyama, tuseme itakapofika, idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya Kiyama, sababu sasa hivi haijawa bado, lakini itakapokuwa hiyo siku ya Kiyama, kharaja shay'un min jahannam, kitatoka kiumbe, kitatoka kitu kwenye Jahannam, ismuhu Huraish, jina la kitu hicho kinaitwa Huraish. Min waladil aqrabi, tena katika watoto wa nge. Nge si anafahamika, eh? Watoto wa nge. Lakini mtoto mwenyewe huyu tuluhu ma baina samai wal ardhi, urefu wake ni baina ya mbingu na ardhi. Mtoto huyo sasa, sikwambii mama yake yukoje.
Wa arduhu min almaghribi ila almashriq, upana wake ni kuanzia magharibi mpaka magharibi. Huyu ni mtoto wa nge, atatoka kwenye Jahannam ikisha aingie hapo kwenye uwanja wa Mahshar. Fayaqulu Jibrailu alayhi salam, fayaqulu Jibrailu alayhi salatu wassalam, Jibrilu atasema ila aina tadhhabu ya Huraish, Huraishi wewe unakwenda wapi? Kwa sababu anamjua akitoka huyo hakuna salama, ni matatizo. Sasa Huraishi unakwenda wapi? Fayaqul, atajibu ila al-arasat, na kwenda kwenye hivyo viwanja vya mkusanyiko. Fayaqul, Jibrilu atamuuliza liman tatlubu, huko unampenda kumtafuta nani? Fayaqul, atajibu atlubu khamsata nafari, na kwenda kuwatafuta watu tano. Watu watano naenda kuwatafuta. Al-awwalu, mtu wa kwanza, tariku salati, mwenye kuacha kuswali. Angalia swala ilivyokuwa na umuhimu wake, ndio mtu wa kwanza anaenda kutafutwa na Huraishi. Wathani maniu zakati, yule mwenye kukataa kutoa zaka. Wathalithu aqun liwalidaihi, watatu ni mtu mwenye kuzozana na wazazi wake, ni mtu mwenye kupishana na wazazi wake, ni mtu mwenye kuwatenga wazazi wake. Aqun liwalidaihi, neno aq maana yake ni mtu ambaye amegombana. Aqa fulanun aqa fulanan, fulani amegombana na fulani. Sasa mtu aliyogombana na mzazi wake anakuwa ni mtu wangapi huyu? Watatu, anayetafutwa na Quraish siku ya Kiyama kwenye uwanja wa Arasat. Warabiu, mtu wa nne, sharibul khamr. Walkhamis, na mtu wa tano, almutakallimu fil masjidi, ni mtu mwenye kuzungumza maneno maneno yasiyostahiki msikitini. Msikiti kama huu, msikiti huu, mtu haipaswi kwenda kuongea maneno ya Chadema ukayaleta msikitini, ukachukua maneno si ya Oktoba 29 ukayaleta msikitini, ukachukua maneno ya Irani na Marekani na yule nani mwingine huyu Mwisraeli, wanagombana huko wanapigana, maneno yale ukayaleta msikitini. Hili ni shida na hii ni tabu. Quraishi atakutafuta siku ya Kiyama. Mtoto wa nani? Mtoto wa nge. Urefu wake baina samai wal ardhi, upana wake baina almaghribi ila almashriq. Sasa huyu ndiye atakayekutafuta. Maana uangalie hata ule ukubwa wake huyu Quraish, kwamba hii dunia kwake yeye ni ndogo, haimtoshi. Hii dunia hii haimtoshi. Ametoka wapi huyo? Ametoka Jahannam. Hebu angalia huko Jahannam, ndo mama yake yuko huko na baba yake yuko huko. Hii Jahannam ikoje ukubwa wake, mpaka viumbe hawa wote wameenea kule, na akatoka huyu mmoja tu, lakini ukubwa wake ndio huo tuliosema. Alafu anakuja kukuchagua wewe tariku salati, anakuja kukuchagua wewe maniu zaka, anakuja kukuchagua wewe aqul liwalidai, mwenye kudharau wazazi. Hivi kiumbe kikubwa kama huyu akija kukuchagua wewe mdogo mdogo hivi anakufanyaje? Manake sijui atakachokufanya mimi sikijui, lakini kwa ukubwa wake akikusukuma hivi anakumaliza, sikwambii tena akikulalia, sijui inakuwa kuwaje hapo. Lakini huyu atakuja kushughulika na wewe, aja kutengeneze vizuri. Hapo hujaenda motoni bado, uko pale pale kwenye arasati alqiyama, kwenye uwanja ulewa, ndio amekuja kukutafuta.
ili akikupata akunyakue aende na wewe mahala panapofaa. Angalia hili la mwisho, tunamsema almutakallimu fil masjidi, mtu mwenye kuzungumza mazungumzo ya kidunia ndani ya msikiti. Ni hatari kubwa sana hii kwa sisi tunaokaakaa sana msikitini. Hii ni hatari. Wewe unaekaakaa sana msikitini, mara nyingi uko msikitini, tahadhari msikiti usije ukauona kama vile ni nyumba yako ile ya kuishi. Hii ni nyumba tofauti kabisa, ni nyumba inayokuwa na heshima ya aina yake. Hata mazungumzo tu ya kidunia hutakiwi kuyaleta humu. Na ndio maana ukaona ndani ya msikiti hakuwekwi jiko. Watu wanapika msikitini? Hakuna ruhusa ya kupika msikitini. Kupika nje. Kula msikitini unaruhusiwa, lakini sio kupika. Ni kuonesha kwamba mambo ya kidunia usiyalete humu. Hata biashara watu hawapatani msikitini. Kuna mtu mwingine huwa analeta mitandio, mwingine yule huwa analetaga mito, kuna mtu mwingine analeta biashara, anakuja nazo ili watu wazione, alafu tena waanze kufanya biashara. Lakini biashara mapatano yake yawe wapi? Nje ya msikiti, yasiwe ndani. Hata matangazo ya biashara yasiwe ndani ya msikiti, matangazo ya biashara yawe nje. Tumalizane huko huko, tukiingia huko tuingie na ibada tu. Naam. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni yake Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi wala msimtaje yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Wapi mkiwa? Msikitini. Msilete kingine mkachanganya na yale ya Mungu. Ina maana hicho kingine si cha Mungu, mkakileta mkakifanya kama vile ndio cha Mungu, mkakifanyia ndani ya msikiti wa Mungu. Mungu amekataa. Tutue hapa eh? Tuje tuanzie hapo Zubdatul Waidhina, weka alama kabisa, tuje tukasumbuka. Allahumma aghnina bililmi wazayyina bilhilmi wajammilna bilafia wakrimna bitaqwa. Sallallahu.